Mke wa Barnaba, Raya the Boss, ni kama amekubali yaishe. Amenyanyua mikono juu kutokana na kile ambacho kimekuwa kikitokea tangu Barnaba atangaze kuachia kazi yake mpya ambayo inaitwa Nibusu, akimshirikisha Yammy kutoka The African Princess Record Label. Sasa ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram, kwenye Insta story, kwamba mwanaume hang'ang'aniwi. Hii ni kauli ambayo mtu anaiongea unajua kabisa kwamba amekubali yaishe, amekubali kushindwa, amenyosha mikono juu. Drama zilianza tangu Barnaba atangaze kuachia hii kazi yake, picha zile zilivyotoka za kwake na Yammy, kukawa kuna reaction hiyo ya mke wake, lakini pia mama mkwe, Mama Kimbo, naye akaja kulalamika akisema Barnaba amemkosea adabu mtoto wake. Haiwezekani mwanaume uliooa ukawa unafanya vitu kama vile, unamshika mwanamke mwingine ama mtoto wa kike mwingine ambaye tena anaonyesha nguo yake ya ndani na wewe umepiga naye picha kama zile, kitu ambacho Mama Kimbo alikiona sio sawa. So Barnaba naye ni kama alikuwa na entertain hivi, anaiona kama something ambayo sio very serious. Ingawa hivyo watu wengi walikuwa wanaiona kama sehemu ya promotion ya wimbo. Ila kadri siku zinavyozidi kwenda kuna vitu vinaandikwa kidogo vinakufanya unarudi nyuma na kufikiria kwamba huu ni utani kweli ama wako serious au sio. So mpaka sasa hivi haifahamiki kama wanamaanisha hivi ambavyo wanaviandika ama vinginevyo. Lakini ndio hicho ambacho mke wa Barnaba amekiandika. Achilia mbali hapo nyuma pia alishaandika matukio mengine akisema kwamba anataka kufuta tattoo ya Barnaba. Kama haitoshi pia akaanza kupiga mikwara mingi sana. Mama Kimbo naye akahojiwa akasema kwamba Barnaba lazima aende akaombe msamaha, vinginevyo mambo hayatakuwa mambo. So mambo yako hivi kwenye upande huu wa ndoa ya Barnaba na mke wake Raya the Boss, na hii ni baada ya kuachia wimbo wake mpya Nibusu. Raya ameamua kunyanyua mikono juu akisema kwamba mwanaume hang'ang'aniwi, kwa hiyo akamwachia Yammy ama inakuwaje? Niambie kwenye sehemu ya comments hapo, lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get